Karibu kwenye channel yako ya December 9 Channel. Hii ni ya wananchi wapenda haki, tafadhali usiache kusapoti channel hii ya December 9 na wananchi. Share uwezavyo ili iwafikie wananchi wengi zaidi, wapate elimu na kujifunza yanayoendelea kwenye nchi yao. Share kwa wingi, like, comment. Asanteni wananchi.
Ameua kama Hitler. Ndio maana Hitler asomwi leo, asomwi Ulaya. Hitler na Mussolini, huwezi ukamsoma Hitler na Mussolini Ulaya, unakukamata sababu aliua watu wengi. Kwa nini tumsome Samia? Muulize mtu yeyote aliyoko Europe kama anamsoma Hitler. Huwezi. Kwa ambao mnachezaga mpira au ambao watazamaji wa mpira, zamani kulikuwa kuna mchezaji fulani wa Kitaliano alikuwa anaitwa Di Canio, nadhani Paul Di Canio. Kwa ambao mnatazama mpira, anaitwa Paul Di Canio, kitu kama hicho. Alishangilia tu mechi, sijui alishangilia, sijui alishangilia mechi kwa ishara ya Hitler. Alifungiwa, alifungiwa. Huyo alikuwa ni muuaji aliyeua halaiki ya watu, aliua halaiki ya watu Hitler. Nadhani aliua Waisraeli karibu milioni 4. Sasa Samia ana rekodi ya kuua, yani katika Afrika nzima yeye ndio muuaji mkubwa, kwa sababu nimeulizia Soweto kwenye vile vya Afrika Kusini makaburu hawakufika 10,000 Soweto walipoua, hawakufika. Sri Lanka yule mama aliyenyongwa hawakufika 10,000, alikomea 1,500. Yule Kenyatta mtoto walifika 1,700 Kenya, hawakufika. Lakini Tanzania 10,000, tena 10,000 ni wa mchongo. Tukisema tuende kwa mujibu wa yule askari aliyepata uchizi ni zaidi ya laki waliokufa, waliokufa. Hebu jifikirieni hii kitu mimi siwafichi hii kitu, tusiikalie kimya. Hawa vijana tuwezi tukawaacha hivi hivi, tutawawekea mnara na tutawawekea makaburi yao yawe recorded. Watu watakuja pale kuona uovu wa watu waliofanya. Hatuwezi kuacha, hatuwezi kuacha. Yaani siku tukiupata huo mwanya, nakwambia, na kaburi tutazitengeneza katika mikoa minne: Mwanza, Mbeya, Arusha na Dar es Salaam. Ni lazima zitengenezwe kaburi kubwa ambazo zitakuwa za kihistory, ambazo zitakuwa mpaka watalii watakuja pale kuleta pesa za kigeni, na wauaji tutawaweka juu na tutawawekea masanamu ya kudumu yakiongozwa na Samia. Mliro, Mkunda, Mafwere, nani wote watawekwa masanamu yao. Watu wakija wale wazungu kuwatambulisha, mbea hapa ndio hivi aliyekuwa nani aliamrisha huyu hapo kuua au hapa waliokufa. Akiangalia pale maiti za kumwaga, aambia bado tutakupeleka na Mwanza, bado tunakupeleka na Mbeya, bado tunakupeleka na Arusha. Anachanganyikiwa yule mzungu, yule mtalii atachanganyikiwa. Alafu leo mnakuja na mambo ya kuchekacheka tu hapa mnanyie mnachochea sijui eti mbona muongelei uharibifu. Pumbavu kabisa wewe, uharibifu wa nini? Uharibifu wa nini? Unaweza ukamtengeneza mtu we? Niliwapa mfano kule Mwanza alikufa mweu ambaye tulikuwa tunamtania tukiwa watoto. Mweu alikufa, tulikuwa tukimtania tukiwa watoto, tukalia, tulilia, lakini ni mweu, hana thamani kwetu. Kwa nini tulilia? Kwa nini tulilia wakati ni mweu? Hebu kaeni na nyie mkae mfikirie basi kama wanadamu, kwa nini tulilia wakati ni mweu? Sasa hebu jiulize sasa, wanauliwa watu 10,000, hebu niambie nikae kimya. Kama aliuliwa mweu tukalia, mweu kabisa, alikuwa anakaa mtaani.
Umeshaona? Kwa hiyo hii kitu tusiiache, hii kitu tusiiache, tunashinda hii kitu, tunashinda, tunashinda kwa sababu tuko upande wa haki, tunashinda kwa sababu tuko pamoja na Mungu ambayo machukizo ambayo hayataki. Dhambi kubwa kabisa duniani ni kuua, na ndio Mungu hataki. Sasa jiulize, tuna msiba wa watu zaidi ya 10,000 alafu mtatunyamazisha? Kwa nini msituache tu tukaongea? Kwa sababu hatutukani, hatufanyi kitu kibaya. Kwa nini tunapoongelea hizi maiti mnatukamata, mnatufunga, mnatunyonga, mnatuua? Sababu ni nini? Kwa sababu mmefanya makosa. Huwezi ukanyamazisha dhambi ya kuua watu 10,000, huwezi. Nakwambieni jamani, someni hata maandiko hayo. Hauwezi kunyamazisha damu ya watu 10,000 ukae kimya. Lazima kuna mawili, aidha wewe utakuwa chizi. Waangalieni kina Mwigulu. Mwigulu nusu mzima nusu kawa chizi. Wote wamekuwa kama wewe. Watazameni sura zao siku ile anazikwa Jenista Mhagama. Waangalieni machoni, macho yanaongea, mwili unaongea. Psychology. Mwangalieni hata Kikwete alivutwa mpaka ile ngozi imesinyaa kabisa, ya huzuni ule umeingia, kwa sababu anashindwa kulala vizuri, kwa sababu anawaza ile damu ya wale watu. Tusikubali sisi hii kitu tumeisha washinda. Ndio maana mnaona hawawezi kujibu hoja zetu. Hoja zetu zinajibiwa kwa matusi, serikali inajibu kwa kublock account. Hao waliotumwa tumwa wanajibu kwa matusi. Serikali inaona hata hawa watu wasiwepo kabisa, block account zao au wengine wakamatwe, ndio majibu. Lakini hawawezi kujibu. Tunaomba maiti, hawezi kujibu. Hatutaki utekaji, hawezi kujibu. Tuwekeni katiba mpya, hawawezi kujibu, wanakuwa wakali tu. Hatulitambui bunge, hawawezi kujibu. Ushahidi si tunao, ushahidi si tunao, ushahidi tunao. Maboksi yote yaliibiwa ya kula, yalikuwa yanatupwa tupwa, yanafumuliwa. Kampeni ilikuwa ya kihujumu uchumi, tuliona watu wanapelekwa kwa malori, tumeona wengine wameanguka na malori. Tuna ushahidi mpaka wa mama alisahau pa kukojolea, nadhani mliona. Tuna ushahidi mpaka kuna mama alisahau pa kukojolea, kwa sababu wanabebwa, wanapelekwa pelekwa ovyo, wanapoteza mpaka memory. Tunao ushahidi. Kwa hiyo tusikubali. Cha msingi hapa tuendeleeni na nondo. Nondo kuhusu maandamano, nakwambia hivi, maandamano itatokea surprise ambao hamtaitegemea nyie. Ndio maana nimewaambia tukisikia kuna kakikao, si wanatakiwa vijana waende, siji tunatakiwa nini, mpirani mmejazana, mnaweza mkaambiana bana, sigino, mkapeana vipeperushi mle mle mpirani, watu 30,000 unachukua uwanja wa Mkapa, 15,000 mkiwa mmeshakubaliana tayari mmeparalyze. Ni lazima tutaipata hiyo target. Kwa sababu nini? Tuna maumivu na kila siku tunajadili, tutaipata tu hiyo target, wakaseme wasiseme, na ubavu wa kuua tena hawana. Angalieni aliyowatokea Nigeria juzi, hawana. Haya manchi ya Ulaya msiyaone hivi, ni mababe, ni mababe. Mwigulu Nchemba ana ubavu wa kugombana na Trump, ana ubavu wa kugombana na NATO. Hawana, hawana. Gaddafi alipigwa na NATO, mkumbuke, ikiwa chini ya Sarkozy, kwa sababu ya kuwaonea wananchi wake. Hawapi uhuru, anawapa kila kitu afu hawapi uhuru. Ni kama hapa Ulaya ukifungwa close center, unapewa mikate, utawekewa sabufa, utapewa michezo yote, mpira nini, utoki nje, mpira nini, utoki nje. Sasa kuna raha gani hayo mamisosi kunipa? Watu wa Gaddafi ndio kwa naishi hivyo, kwa sababu nyewe wengi hamjui, mnaona juu juu tu. Mimi nimekaa nao, nimekaa na Walibya pale Italy wanaomba ukimbizi. Nimekaa na Walibya pale Italy wakiwa wanatafuta ukimbizi, nimeongea nao wanaozungumza Kiingereza, Nina ushahidi kabisa wa hivi kabisa wa face to face. Kwa hiyo mtu hawezi kuniambia. Zamani nilikuwa ninasema kweli Gaddafi unamuonea sababu sija na hapa watu mpaka waoe. Sasa wewe unaozeshwa, alafu naambiwa ukae hivyo hivyo, usiongee. Wewe na limke lako mnalala tu ndani kama majinga jinga tu. Hamna raha yoyote. Kwa hiyo hawa kina Mwigulu Nchemba saizi hawana ubavu wa kupiga mtu. Kuna uwezekano kabisa, nakwambia kabisa, watu kuja pale wa Marekani kuja pale na wakatandika, upo. Hii sio mara ya kwanza au mara ya pili. Kama wameenda mpaka Nigeria wakatandika siku ya Krismasi, hapa Bongo tukiendelea na makelele yetu hivi hivi, kuna siku tutasikilizwa. Hawana ubavu wa kutuambia, na hawana ubavu wa kutukana Europe, hawana ubavu wa kutukana Europe, hawana ubavu. Hakuna hicho kitu, mnye msidanganywe. Mikataba wanachukua wenyewe, mahela wanachukua wenyewe. Hakuna mzungu anayeweza kuja hapa akabeba mavitu kinguvu bila kusainiwa na Waafrika wenzetu. Wenyewe ndio wanaruhusu. Sasa hiyo Tazara wamepewa miaka 30 wa China, nani ameweka mkataba? Utasema ni mabeberu? Hiyo bandari waliowakabidhi miaka 30 na yenyewe ni mabeberu? Au Wamasai waliofukuzwa wamefukuzwa na mabeberu? Hayo madini yote, kila madini yanasimamiwa na wazungu. Hao wazungu wamekuja kibabe.